Situation ya kufanya kazi na Diamond ilikuwaje?
Ndugu yangu ile noma ile. Nakumbuka nilikuwa nimekaa nyumbani nikapigiwa simu na MOSEIYOBO. Akaniuliza nyumbani kwa Simba unapajua? Nikamwambia hata kama napajua kwani kuna nini ndugu yangu? Akaniambia njoo faster. Kwa hiyo nilivyoenda nashangaa na ambayo inabidi tufanye challenge. Wanahitajika dancers almost walikuwa wanahitajika kama dancers 9 hivi. 9 au 10. Sasa mimi nikaangalia wale mabraza, mbona kama mimi ndo mdogo hivi na imekuwaje mimi yani, umeona? Kama Zari Diamond naye anafika pale nini, tukafanya hiyo kazi ya kwanza. Mimi nikaja nimemaliza. Nikaja nikaitwa Komasava ya pili challenge, maana alifanya challenge tatu. Nikaja nikaitwa ya tatu. Hajamaliza, nikaja nikaitwa na official video. Kwa hiyo nimefanya kazi zote za Komasava. Ndugu yangu, ile ni moja ya experience ambayo sikuwahi kuifikiria katika maisha yangu kuja kuifanya au kuifikia. Na namshukuru sana Mungu kwa sababu kuna hatua ananipitisha ambazo mimi mwenyewe zinanisurprise sana. Yes.
Sawa, ile iliongeza nini kwenye career yako kiujumla?
Kuaminika kwa sababu kuna watu waliamini. Unajua mimi ukiangalia Komasava mimi ndo mtu ninayeshikana mkono na Diamond. Yeah. Yaani mimi ndo naanza naye yani. Kwa hiyo kwa nini nikae mbele? Kwa nini nishikane na Diamond wakati pale Diamond ana watu kibao, umeona? Kwa hiyo kuna watu waliniamini. Sasa hivi nimekuwa nikiitwa kwenye kazi sichukuliwi kawaida, nasikilizwa na mimi. Iliniongezea pia nguvu, chachu ya kupambana, iliniongezea hamu ya kutaka kufika walipofika wakubwa. Yeah, na mimi kuja kuwa kioo cha jamii kwenye taifa. Unajua sio kucheza tu au kuenjoy tu, lazima pia uwe mfano. Na ili uwe mfano lazima uwe umefanya vitu vikubwa. Yeah, hiyo iliongeza chachu hiyo.
Sawa.
Spotlight.